Wapenzi wa Bunge Mambo, nimewakaribisha tena bungeni kuendelea kuwapa stori zote kubwa ambazo zinaendelea kutengeneza headline kwenye mitandao ya kijamii. Na kwa muda huu tunaweza kusema kwamba lile bifu zito baina ya Shishi Baby na Uchebe, yani wale kurushiana mashedi ya hapa na pale, design fulani kama limehamia kwake Rayvanny na Fahyma, kwa sababu hiki ndo kitu ambacho pia kimeonekana kwa upande wao ghafla tu binivu. Na hii ni baada ya kwake Rayvanny siku ya jana kupitia ukurasa wake wa Instagram kuposti clip video ambayo yupo yeye na Zuchu wakiwa kwenye mahaba shatashata, mahaba ya kutosha tu. Na clip yenyewe ilisambaa sana kwenye peji nyingi, na wengi pia wakidai huenda Rayvanny na Zuchu kuna kitu ambacho kinaendelea, lakini kuna baadhi pia wakadai maybe kuna ngoma mpya kati ya Rayvanny na Zuchu inapikwa, ndio maana clip za video kama hizo zimeendelea kusambaa kwenye mitandao ya kijamii. Lakini pia on top of this bana, Zuchu alikuwa amesuka nywele fulani hivi ambazo zinafanana na nywele za kwake Fahyma, na wengi wakawa wanasema Rayvanny kaamua kumfanya Zuchu awe kama Fahyma na vitu kama hizo. Kukawepo na story mingi sana na Fahyma akawa tagged sana kwenye hii issue, jambo ambalo tunaweza kusema design fulani kama lilimpanikisha hivi Fahyma, ambaye akashindwa kabisa kukaa kimya na kuanza kurusha mashedi na madongo ya kutosha kupitia ukurasa wake wa Instagram, akidhihirisha kabisa yeye pia kaumizwa na kile ambacho kimeonekana, kwa sababu watu wengi sana walimtagi. Na sio hivyo tu, hata huko TikTok Fahyma amekuwa akirusha shedi za kutosha, sometimes aimbe nyimbo za vijembe vijembe na vitu kama hizo. Na mapema siku ya leo aliweza kuposti picha yake moja hivi ambayo iliwahi kuwa posted hapo zamani na ikatrendi sana, akiwa amevalia nguo fulani hivi ya kufanania na nguo ya Beyonce. Na baada ya kuposti hiyo kitu aliweza kuambatanisha na caption ambayo ilikuwa inasema kiboko. Neno fupi tu, lakini wengi wakadai kwamba hilo ni shedi ama ujumbe kwenda kwa Rayvanny, akidai kwamba yeye ndo kiboko ya Rayvanny, wengine wote wanahangaika tu. Lakini on top of this bana, kuna clip nyingine ya video ikasambaa sana kwenye mitandao ya kijamii ikimwonyesha Fahyma akiwa na jamaa mwingine hivi fulani nyuma yake akiwa anajiseksisha na akienjoy maisha, na wengi wakatafasiri Fahyma anamjibu Rayvanny kwa vitendo pia naye kwa kuonyesha maclip ya videos ambayo yupo kwenye mapenzi shatashata na design fulani kama wamekuwa kwenye lile bato la Uchebe na Shishi, ukirusha mboga anarusha ugali juu, alafu mambo yanaendelea. Mambo yamekuwa mengi, stories zimekuwa mingi sana kwenye mitandao ya kijamii ambazo zimeendelea kuhusiana na ndoa ya Fahyma na Rayvanny. Mind you, kwa msiofahamu, ndoa ya Rayvanny na Fahyma imekuwa kwenye tetesi za kupotea ama za wao kuachana muda mrefu kidogo, na hii ni baada ya Rayvanny kuachia ngoma yake ya I Love You ambayo ndani ya hii ngoma alimshirikisha moja ya video vixen anayefahamika kwa jina la Nana, lakini pia kuna vipande vya condom ama kinga inaonekana location na vikasababisha stories ziwe nyingi sana kwenye mitandao ya kijamii. Lakini baadaye Fahyma na Rayvanny wakawa wameachana na story ikasemekana chanzo ilikuwa ni kile kipande cha condom kilichoonekana pale. Baadaye pia tukasikia Nana na ujauzito ambao pia ulisemekana ni wa Rayvanny, lakini pia Nana alijifungua na kudai mtoto sio wa Rayvanny. Na thin there onward, battle ya Rayvanny na Fahyma imekuwa haipoi, kila siku vinaibuka vitu vingi vipya. Kuna sometimes Fahyma anakiri yupo single na anaendelea na maisha yake, na huku pia Rayvanny akifanya the same, lakini pia kuna muda Fahyma anadai yupo kwenye mahusiano na Rayvanny na haachiki leo wala kesho. Hiki kitu kimekuwa kinawafanya watu waamini kwamba huenda Fahyma akawa kwenye depression na hajaamini kama ameachana na Rayvanny kwa sababu design fulani kama yeye ndo anaonekana kumshobokea zaidi Rayvanny kuliko Rayvanny ambavyo anafanya kwake Fahyma. So pia story ambazo zimeendelea kusambaa zaidi Inasemekana waliovunja penzi la Rayvanny na Fahyma ni watu wa WCB ama Wasafi, na wao kwa sababu tu hawakumkubali Fahyma na wakawa wanamfanyia figisu figisu za hapa na pale, na mwisho wa siku ikabidi ndoa ya Fahyma na Rayvanny ifike mwisho na mapenzi yakaisha kabisa. Vimekuwepo vitu vingi sana kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na hili penzi, lakini saizi pia hatima imeonekana kuwa mbaya sana kwa sababu pia bato imeanza upya na saizi ni shedi za video na maneno ya hapa na pale ambavyo vinaendelea kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na hawa wanandoa wawili. Yapo mengi sana kwenye mitandao ya kijamii na sehemu zingine ambayo yanaendelea kuhusiana na hiki kitu, lakini pia vitu vingine. Ukistiki na sisi utafahamu kila kitu kupitia hapa hapa kwa kuendelea kusubscribe kisha kuweka on notification yako uwe wa kwanza kupewa taarifa habari yoyote mpya itakapotufikia. Like, comment na share pia utakuwa umetisha sana. Tukutane muda mwingine. Mimi na sign out, kwa heri.